Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunaenda kuwaletea part 2 ya washauri na washauriwa, japokuwa leo tunaweza tukaongea zaidi kuangalia kwenye sisi ambao tunashauriwa, yanatukuta yapi? Hebu tusikilize.
Ni mengi ndugu yangu, nadhani usipokuwa mwangalifu wa kuchuja, wa kujua hili niende nalo, hili niliache, nani Jakaya alisemaje? Alisema unapo nani ujiongeze na mwenyewe
Alisema akili za kuambiwa changanya na za kuambiwa changanya na za kwako ya.
ambiwa. Ndio hivyo tu kujiongeza. Yes, lakini sasa ndio tukumbuke kuna wengine hawana uwezo wa kujiongeza. Sasa unakuta mtu anaingia kwenye mambo ya shida. Sasa kwa mfano mi nimesha, yani kuna mfano ambao unaujua. Kuna watu unajua kama huku Uingereza watu wakija, kuna haya mabenefit wamama wanayoyapata haya, ukisema mi single mother. Sasa mwingine anashauriwa na huku anapenda jamaa, anaweza akajifanya nini, akajitoa kimasomaso, atoke aende kule. Lakini ndo bibi yangu anasemaga, walio ndani wanataka kutoka, wanaotoka huyo kuingia. By the time umekuja kurealize wow, afadhali ningebakia kule, too late.
Yaani ushauri wote wowote ule ambao watu tunaupokea, kwa kusema ukweli, bila kutumia akili yako mwenyewe, maisha yako wewe mwenyewe, alafu ukamalizia Mungu akusaidie kutokana na wewe mwenyewe maisha yako yako vipi, haitakusaidia.
Mm. Mm. Ni msaada wa Mungu. Mm.
Kwa sababu mimi na believe kwanza Mungu alivyotuumba tofauti ni kwamba kinachoweza kuwa kizuri kwako wewe, yani kizuri, hata rangi nzuri kwako sio rangi yangu.
Kwako.
Wewe unaweza ukasema napenda yellow, mimi nilikuwa nakwambia mimi sina yellow. Kama yellow ninazo naweza nikazi count, yani 1 2 3, sina nyingi, lakini that doesn't mean kwamba ni nini, ni rangi tu ambayo automatically, yeah, sio kama yellow ni mbaya.
Mm. Mm. Yellow ni mbaya. Mm.
Na nikimwona mwingine amevaa namuona amependeza sana, lakini hunikuti mimi eti naenda dukani ghafla ghafla tu nimenunua yellow hivi bila reason, mara chache sana. Umeona?
Mm.
Ukija ukaambiwa, je, niambie kala zako, ndio utakuta black, black and white, sijui nini hizo. Yeah? Kwa hiyo that doesn't mean kwamba mwingine anayenunua yellow au ambaye ana nguo za yellow ni wrong. Umeona eh? Lakini tuko tofauti. Kwa hiyo hata unini ushauri ambao wengi huwa wanauchukua, hmm? Kwa kusema na mimi nimesikia hivi, ngoja nikafanye hivi. Je, unaenda kufanya hicho ulicho nanii ulichoambiwa au ulichokisikia? Je, wewe na yule mtu mko sawa kila kitu?
Mhm.
Tuko tofauti.
Tuko tofauti.
Umeona eh?
Mm.
Yeah, tuko tofauti. Kwa hiyo ushauri mwingi unawachanganya watu, na sasa hivi,
Mm. Na ndio maana Joy, mi nimesikia watu wanaendaga nani, wanaoendaga huko kwenye inaitwa nini psychotherapy, mnaongea afu anakwambia sasa tunafanyaje? Yaani utoe wewe sasa uangalie maisha yako, anakusaidia kujaribu kuangalia maisha yako na shida zako, alafu na wewe ulivyo, alafu sasa tunafanyaje kwa pamoja tuangalie, lakini hawezi kukwambia tu go and do this.
yeah, yeah,
Eh, hapana.
no, Anakwambia vile kwa sababu majibu yote ya maisha yetu actually tunayo wenyewe, na anavyokuacha uongee wewe mwenyewe utakuta una majibu, lakini hujadiscover kwamba hili ndio jibu langu.
Mm, mm, eh,
Umeona?
mm,
Kwa hiyo ni sana mimi nikwambie yani wewe niambie labda Joy, nimechoka sasa hivi nataka nikalale, nikakuuliza wewe unafikiri akili yako ina function better time gani? Wewe ndio mwenye kujua saa ngapi unalala, saa ngapi unaamka, eh? Kwa mfano mimi kama nina kitu ambacho ni very serious, natakiwa kujaza fomu ambayo labda ndio ya kujikomiti, hmm? Naifanya saa ngapi? Usiku.
mm,
Sitaki ile kusikia hata mtu anapita, mtu anafanya nini. Kwa hiyo the only thing I can do, wote twendeni tukalale. Watu wanaingia kila mmoja chumbani kulala, mi nimetegesha laptop yangu, nikishona sasa kuna utulivu nanyanyuka. Nikikaa usiku hamna fomu nitaijaza, itanishinda au hakuna assignment.
mm.
Lakini mwingine tofauti.
Sasa mimi watu huwa hawaamini, toka nimezaliwa sijawahi kushika kitabu na kusoma past saa 3 saa 4 usiku, sijawahi. Yaani ile nimekaa eti nasoma bundi, sijawahi.
Kwa nini? Akili yangu ikishafika muda wa kulala lazima nilale. Sasa niliendaga kukaa hostel, nilivyofika watu walikuwa wanajua, eh, huyu muongo anakaa nyumbani anasoma sijui nini, muongo anasoma.
Mm.
Amna, mimi nikisikiliza pale darasani. Sasa mimi ndo nije nikushauri kusoma sasa, nikwambie eti oh, usisome usiku au mtu utafeli.
Naelewa. Usisome, usisikilize.
Mimi nina hiyo kwamba nikisikiliza darasani najua wapi sijaelewa, ambapo nitapapitia kidogo tu imetoka, lakini ile nikaa hivi nitapiga machafya, sio kwamba napenda, napiga machafya mpaka niende nikalale.
Mm.
Kwa hiyo kweli Mungu ametuumba tofauti. Kwa hiyo ushauri wowote unaokuja, we need to tailor it kwa ajili yetu sisi.
Tofauti.
Na kwa kweli kama Jua alivyosema, sisi tuna majibu, lakini Mungu anayo majibu beta, kwa sababu hata sisi saa nyingine tunaweza tukawa na majibu ambayo hatujui consequences yake ya long term.
Yeah.
Naweza kuwa na jibu sasa hivi mm,
Yaani hapo uliposema Mungu ana majibu, bado nataka kusema kutokana na huo uyuniki ambao Mungu amemuumba kila mmoja tofauti, ya kwa kama alivyo, Mungu amekuwekea wewe vile vitu ambavyo vina work for you na vita work better for you.
mm, mm, yes.
Lakini sasa kwa sababu hujaenda kwake au hujarudi kumuomba kwamba hebu Mungu nifungue macho nijione mimi kama Joyce, what can I really do?
Mm,
What am I better at? Eh?
mm,
Huwezi kujua. Kwa hiyo ujibu unalo, unajua tu kwamba mimi naweza kupika vizuri, lakini sasa unapika vizuri unakula peke yako, au unapika vizuri unafanya nini?
mm,
Kwa kuna vitu vingine ambavyo ukienda kwa Mungu ndio unaanza kukuta kwamba ni Mungu anakupa majibu, labda ndio unaanza kuwaza hebu ngoja nipike nikafungue restaurant, hebu ngoja nifungue kishule cha kufundisha watoto, kitanipa hela.
mm, mm,
Kwa hiyo kuna vitu vingi, majibu yote tunayo sisi, lakini bila Mungu kutusaidia kujua hiki ni hiki.
mm,
Na nimependa mfano wako uliosema wa counseling na therapy, yeah?
mm,
Kwa sababu therapy kila mtu anaweza kujipa therapy,
mm,
na therapy mtu hatakiwi aje akwambie okay Rebecca, kwa hiyo sasa kaanze kulala. Ah ah, wewe ongea vyote, yule anayekusikiza atakwambia ah, sasa kwa hiyo wewe uoni hapo kama kumbe umeshasema ukiamka ukilala saa 3 ndio unaamka saa hizi, uone hapo ndio unakuwa beta. Ah, ya hata mimi niliona kumbe nikiamka nikilala saa 3 hivyo kama mimi nikiamka asubuhi akili yangu iko fresh, ndo na catch up darasani, wakati wengine wamebundi usiku mzima, kumbe amechoka, akili imechoka. Kwa hiyo na mwingine akili ikichoka, the reason why hauelewi asubuhi ni kwa sababu pia umechelewa kulala.
mm.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ehe, kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni mtu akukwambia sasa, wewe ndio akujua how to balance muda wako, lakini majibu unayo wewe.
Yeah, ndo mimi hapa nikichelewa kulala. Mm, mm, mm,
Ila sasa ndio ile, kwa sababu nimesikia Joy akisoma saa 6 mpaka saa 8 usiku ndio anafaulu.
mm. Ndio anafaulu. Yaani yule anafaulu, unajua kwa nini? Anasoma saa 6 mpaka saa 8. Kwa hiyo na sisi tuanze kusoma saa 6 mpaka saa 8. Sasa nikuchekeshe sasa, umenikumbusha hiyo nani, kulikuwaga na mtoto wa kaka yake mme wangu alikujaga siku moja kwa mme wangu kumwambiaje, dokta, mimi yani nikivaa hii saa nawashwa kweli. Akaambia, kwa nini sasa unaivaa? Yaani ndio ushauri. Akasema unajua kuna vitu vingine you can stop there and then, kwamba sasa unavaa nini? Eti yeye ndo kaja kutafuta ushauri kwamba afanyeje. Akaambia, kwani unavaa?
Yeah,
Kwa hiyo kweli saa nyingine tunayo majibu, tunaya overlook majibu yetu wenyewe na hata kweli mtu akiongea saa nyingine unaona kabisa yes, yes, that person is speaking to me.
unaona eh?
Sema tatizo mara nyingine kwanza tena kuangalia watu wengine wamefanya nini, ndio kinachotufanya tunani tuanze kutoka kule kwenye ushauri wa ukweli ambao sisi wenyewe tunao au Mungu ametupa. Umeona, tukaanza kufanya tofauti.
Yaani mi bado narudi kusema kwamba tatizo la washauriwa bado hatujataka kujua kwamba yule anaongea vile yuko wapi.
Mm. Yeah, yuko kwenye season gani?
Kuna location, kuna location, kuna age, eh? Kuna age. Unajua kuna vitu ambavyo sasa hivi mi nakwambia tangu nianze kufika level 5, yani it's not a problem.
Mm.
Sasa hivi kwangu mimi havinisumbui. Yaani hata nikiamua kusema kwamba nataka nitoke, nimepaka lipstick kwa sababu nimetaka. Eh? Umeona eh? Kuna vitu havinisumbui. Kwa mfano kama leo siku
Alafu Joy, hapo ulipozungumza ni patamu sana, kwa sababu kweli hiyo ulivyosema kwamba huyo yuko wapi.
Na je, wakati anatoa ule ushauri alikuwa na nia gani? Je, yuko kibiashara zaidi au yuko kimkakati aniangushe mimi, kama yule aliyewaambia wang'oe macho.
Umeona eh? Ngoja, sio hata tengeneze hela.
Ah, yule aliyewaambia wenzake wang'oe macho jicho la kulia. Je, huyu anataka ning'oe jicho la kulia nisione, nianguke, nife?
Umeona
Hmm? Haya, kingine, samahani zamani nashindilia.
inashindilia.
Lakini kingine kwenye ndoa, maushauri ya ndoa, niseme kiufupi tu, mfano unaweza kukuta mtu ndio yuko kwenye matatizo, kwa hiyo anatoa ushauri wa frustration, au ndio yuko honeymoon, mwenzenu anawapeni ushauri nyie mlio kwenye frustration ndio mnapewa ushauri.
Wa honeymoon. Yaani yeah, ndio maana unaambiwa kila anayekupa ushauri, hebu angalia vitu vingapi. Kuna mwingine anakupa na kuonyesha nyumba, my house is this, my house is that.
Mm.
Anafanya nini? Hmm?
Mm-hmm.
Kwa sababu sio kila kitu kwamba tumeandikiwa wote lazima tuwe nacho.
Uwe nacho. Au anakwambia nimeanza na mradi wa shilingi 100,000.
As good as
Yawezekana kweli, yawezekana.
yawezekana la, eh, yawezekana.
Lakini je, hiyo 100,000, hiyo biashara unatumia nguvu gani ile biashara iweze kuwa na hiyo nguvu?
Kuna nini nyuma ya pazia eh?
Mm. Mm.
Alafu yani vitu ni tofauti, uko wapi?
Vitu vingi I say. Mm.
Kwa nini huyu mtu anasema hivi?
Mm-hmm.
Mwingine unakuta vitu vingi. Unajua, na kitu kimoja ambacho ni mi nasema kweli siku zote, sijui kwa nini kuna watu wangu special ambao always nawatajaga na they don't know kama nawapenda this much. Mi Pastor Mgogo nampenda sana. Kuna kipindi kwa namsikiliza nawatumia kwenye grupu la family mpaka nani nikaa nawakera mpaka kasa Mgogo Mgogo wananiangaliaga niko na nani at that period.
Mm.
Mara kuna kipindi wananiambia siku hizi nimemdichi, nimemtupa. Lakini Mgogo kuna kitu alisema, akasema, unajua vitu vingi ambavyo tunavifanya, hata nguo hizi unavaa kwa ajili ya watu,
Mm.
ni watu ndio wanatutisha, watu ndio wanatusababisha sisi tunakuja hapa kurekodi. Kwa nini? O tuweke lipstick au tuvae sare, kwa nini? Kwani tungeshindwa tu kuja kuongea hivi kufanya nini? Kwa sababu tumeshaweka kwamba watu wakiona wajue kwamba hawa Jenara they like to be same, oh, hii ndio kitu yao au nini exactly.
Professionalism tu. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Lakini nao tukirudi kwenye hao washauri, mshauri anaweza akakudanganya, kumbe yeye anaficha.
Ye mwenyewe hajafanya hicho kitu. Mwenyewe, yaani yeye mwenyewe hana hiyo biashara, alafu anakwambia hmm.
Ni sawa na mimi naangalia sasa hivi TikTok sana eh?
Mm.
Watu wote wanaouza TikTok unafikiri wana vile vitu?
Umeona, ye katumiwa.
Ala, mtu anauza kutoka kwa mtu eh?
Yes, yes.
Lakini yeye anakwambia ukitumia hiki itakuwa hivi. Yes, inaweza kuwa kweli, lakini pia inaweza kuwa uongo. Kuna kamashine fulani nilikaona, sijui hata hizo wanazokuwaga wanatuonyeshea hizi uwaga ni uongo.
Mm.
Unakuta kingine wakifanya wao,
Si wewe Joyce unajua mambo ya sample tester, si kuna tester kule? Sasa wewe unaonyeshwa tester.
lakini huo ndio wizi sasa huo. Huo, yani hapo mimi ndio ningekuwa na uwezo wa kuwabani hao.
Mm.
Huo ndio wizi. Ni sawa na siku moja tena eh? Kuna Mchina, si unajua kama mimi ni tangu utoto nimesumbuliwa sana na my skin ya kwa hiyo kweli mara nyingine hata mapodapoda ya kupakapaka, sio kwamba napaka kwa sababu najipenda, ndiyo najipenda, lakini ninapaka for a reason.
Mm.
Umeona? Sasa siku ya siku nikaona kumbe mtu anatoa tangazo, ye ni advert ili auze, anadanganya kwamba ukifanya hii, ukipaka tu hii, ukanawa hivi, hii yote inatoka.
Na wewe ukanunua.
Ndugu yangu, tena kwa kishindo nikaenda nikanunua tap nne nzima pap, zimefika na jaribu, nikasema au ndo sijajua kufuata instructions.
Mm.
Sasa instruction imeandikwa Kichina, sijui ananisomea nani. Basi nilikasirika kwa hasira, vyote nikavirudisha. Kwa nini? Tunataka kusema kwamba mwingine anaweza akawa anatangaza kitu sio kweli, ni kwa sababu tu ana faida anaiexpect.
Yeah.
Hawa wanaotangaza product ni kwa sababu wanategemea ununue, uwe convinced ununue, yeye apate hela, hata kama unaweza ukakuta faida ya hicho anachokitangaza ni half.
Mm. Mm.
Ndio sawa na wengine wanadanganya wenzao kwenye ma internet haya, oh, tumevaa sare, oh, tunapendana, familia yetu sisi tunafanya hivi. Hatukatai, ziko familia chache eh?
Eh. Hmm.
Ziko familia chache ambazo kweli Mungu amezibarikia kwa sababu hiyo ni baraka. Lakini sasa tabu ndo unakuta mwingine akiangalia anaona Mbona mimi huyu wa kwangu anifanyii hivi?
Yeah.
Ushakuwa ugomvi tayari. Hmm?
Mhm.
Kumbe wenzenu wana akti,
Valentina, sijui Valentina. Ehe.
wenzenu wako kwenye kulipwa,
Wenzenu wako wanafanya nini? Wanaitaga, wanasema ile ni brand.
ndio wanajibrand au wana brand, wanafanya hivyo.
Mm.
Kuna watu wanawalipa.
Mhm.
Umeona ndugu yangu? Kwa hiyo tuwe very careful, especially sisi tunaochukua ushauri. Na huu ushauri siku hizi sio kusema kwamba namjua mtu fulani ili nimuulize nifanyie research kwake yeye mwenyewe. Ah ah. Sasa hivi watu wanasikiliza tu internet, wako siku hizi wasomi zaidi ya wasomi, kila mtu anajua kila kitu. Hmm?
Mhm.
Vingine ambavyo utashangaa. Na unajua ndio maana kuna matatizo sasa hivi hata ya watu wengi wamepata matatizo ya kidney kwa sababu wengi tunataka kupungua, lakini nikikwambia mimi vitu ninavyoambiwa, mtu mwingine atakwambia changanya hiki concoction hii, unakuwa huna kipimo kwa vile tu umeambiwa kunywa jinja, kunywa nini, kunywa nini, oh, inasaidia.
Yeah. Mm.
Ni kweli inasaidia, lakini umeshajiuliza kwamba ni kiasi gani unatakiwa ukitumie,
Alafu uzito wako wewe nani, una magonjwa gani mengine? Maanake kuna Ehe, kuna siku moja nilimuona dada mmoja Mnigeria, mama yake alikuwa ICU miezi 2 anapumulia mashine, hajigeuze afanye nini?
ambayo hata huyajui mengine. Mm. Okay.
Kwa nini? Alikuwa anakunywa tena hizi dawa ambazo ni za kawaida kabisa, sio potassium. Hivi ni potassium hizi tu, sio magnesium.
Magnesium.
Magnesium. Unajua Nigeria wengi wanakunywa magnesium.
Mm.
Basi amekunywa bwana, kumbe yeye huko sijui na madawa yake mengine huko yamenania yameingiliana huko na magnesium ikawa juu sana. Ndio huyo dada akasema, jamani, jamani, please msinywe hizi sijui potassium, magnesium, sijui sodium, sijui vitu gani, nendeni mkapime mko level gani kwanza, unaanzia level gani kabla hujaanza kunywa.
Yeah. Yaani hizo tunasema vitamins.
Mm,
Vitamin nazo zinaumiza, eh?
mm, mm.
Zikipungua shida, zikiongezeka shida. Kwa hiyo
Mi nilishangaa siku hiyo daktari kaniambia vitamini D nayo ikiongezeka, nilikuwa nayo kubwa sana, akaniambia wewe hii vitamini D umeipata wapi?
yeah,
Na nilikuwa tunakula ubuyu. Nikasema he, ni hatari. Akaniambia I'm not gonna tell you, utapanic. Nikagoogle, siku hizi si tuna Google, nikagoogle nikasema mbona aste aste hata ubuyu aste aste usile
yaani kila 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 kitu kisipofanyika kinavyotakiwa kina madhara.
mm, yeah.
Kwa hiyo tunataka kusema hivi, hata hivi vitu ambavyo vinaonekana vyote ni vizuri sana, ushauri unaonekana mwingi ni mzuri sana, ebu uangalie na uchunguze, kwa sababu sasa hivi utashangaa mpaka hata wanaume nao wanaanza kufata watoto wadogo wa Gen Z ndio wanawashauri siku hizi, eh?
Mm. Mm. Yeye mniambie.
Hasa huyo
Mi kuna yule mbaba mmoja, alafu ni AI saa nyingine hizi za Kiingereza, nyingine ni AI.
yeah.
Utasikia if a woman do this to you, this is what it means. If a man do this. Sasa utamkuta mtu kwa sababu kishaanza kuangalia video kama hizo, zinakuja nyingine kama hizo, maushauri ni kwamba you will hate everyone you will hate everyone.
Na zinakuchanganya. Exactly, exactly, ni kweli.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kikubwa jamani, hebu tuwe careful, jiangalie mwenyewe unajifidi vitu gani, hmm?
mm, mm.
Especially huu ushauri wa mtandaoni, ya hebu jaribu sana kumwomba Mungu hata unaposikiliza kitu. Ni vizuri sana kwa acquire knowledge, eh? Kwa sababu knowledge inasaidia. Hata kwenye Biblia inasema usiache elimu aende zake, na anakuambia seek knowledge, okay?
Inasema seek knowledge. Mm.
Lakini ukiamua kutaka kuchukua knowledge yoyote ambayo we mwenyewe huna uhakika hata na huyo mtu au na nini, utaumia.
Inakuja your way. Mm.
Na pia ujue kwamba kama umejaribu kitu, especially hata kwa wale wenzangu na mie ambao tunataka kupungua, hmm? Amekuja daktari huyu amekwambia fanya hiki, fanya hiki. Mimi kwa kusema kweli, diet yoyote bila nyama au madaktari hivyo nakuwa siwasikilizi. Nimempenda tu wa Tanzania naye nimemsikia akasema unaweza ukaweka hapa kidogo nyama, ukaweka hapa mboga hapa, ukaweka nini nini, ukawa uko good. Au nawasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu hiyo inanifurahisha nini?
Motivate.
Inanimotivate mimi. Hmm? Lakini pia naangalia kwamba je, does it work for me? Eh?
Mm.
Nimejaribu nikaona kwa kweli iliwaki kidogo, lakini tena ukiacha ukitrip kidogo unarudi vile vile. Kwa hiyo mengine tu tunasema Mungu tusaidie, ila ushauri ambao unaingilia na una impact life yako, hebu uwe very careful, very careful.
Very careful.
Mm.
Mm.
Kwa sababu kuna washauri wengine ambao wanatoka kuzimu, wengine wanakushauri vibaya kwamba oh, unajua anayekufanyia hivi ni mamako mzazi.
Yeah. Mm.
Ghafla unamshukuru.
Exactly. Tena ndio nitaka niseme hiyo quickly kabla tujamaliza. Hata hizi nani za kiroho hizi. Hii za kiroho ndo kabisa, yani unatakiwa uwe na nini ile Roho Mtakatifu, afu inaitwa nini ile spirit gani ile ambayo ndo unajua?
Roho Mtakatifu wa kukuambia, wa kufunulia. Divine nani, sio intuition, nani, discernment spirit.
Discernment spirit ndio tunatakiwa tuwe nayo, kwa sababu ndugu yangu unaweza si umeshawaonaga hata mimi ninao ndugu katika familia, unamkuta haongei na watu fulani kwa sababu kaambiwa huko na mtumishi wake kwamba fulani ndio aliyemfanyia hivi, wakati hamna chochote.
Anayekufanyia ni
Na mara nyingine unaamini hivyo.
Yeah.
Sasa subiri wewe ndio ufanyiwe hivyo, ndio utajua kwamba watu wanadanganya. Yaani iwe vice versa, uwe accused kwamba wewe umefanya hivi ndio umekuwa mchawi, ndio utajua kwamba aha, kumbe hivi vitu vyote sio kweli.
Yeah, wewe ndio upewe uchawi. Yeah. Mm. Kwa hiyo ni kikubwa, na mi nasema tukishakuwa na Mungu kila kitu Mungu anatusaidia, eh?
Yeah. Mm.
Na Mungu mwenyewe ndio anakava hivyo vitu vingine. Kwanza hata ni unnecessary kusema ukweli, ila tuangalie tunafuata nini ili tuwe safe.
Kabisa.
Kwa hiyo hata kama ni mahubiri yako mengi sana YouTube na wapi na wapi na wapi, jaribu kumwambia Roho Mtakatifu, kabla sijasikiliza huyu mtu niongoze, namsikiliza au simsikilize.
Mm. Niongoze. Mm.
Kuna mchungaji mmoja nilimsikia, ngoja tumalizie, alisema akasema, unajua siku hizi watu wa Mungu wamebadilisha style. Sasa hivi wote majority wanataka kusikia mtu alipokuwa mchawi alifanya nini. Is like sasa hivi tunajifunza uchawi.
Uchawi.
Although nia ilikuwa ni nzuri ya kusema kwamba tujue shetani anafanyaje kazi ili tuweze kumpinga, lakini sasa hivi unakuta kila kitu mtu unataka kujua knowledge ya ubaya zaidi kuliko ya Mungu, ambayo haitusaidii.
Mm.
Hebu tusibadilishe vitu ambavyo Mungu anataka tuvifanye.
Mm.
Basi tuishie hapo.
Mm. Amina, amina. Basi wapendwa, tunaomba ka subscribe, share, like and comment kama bado hujasubscribe. Huu ndo wakati wako mzuri. Mungu awabarikini wote, tutaonana tena wakati mwingine. Amen.
Amen.
Amen.